Na tamaa za mwili. Mwanaume ana sana. Mi mama yangu alishawahi kuniambia hiyo kitu, usije nyumbani kwangu eti kwa sababu mwanaume amechiti, maana nilikuwa napeleka mashtaka. Umeona? Mamangu akaniambia no. Kama aliniuliza mume wako anaangalia familia vizuri, nikamwambia ndio. Watoto wanasoma vizuri, ndio. Kila kitu anatimiza vizuri, nikamwambia ndio, hakuna ambacho anaacha kutimiza. Anaijua familia vizuri. Akaambia sasa kinachokusumbua wewe ni nini? Nikamwambia oh, sijui nimesikia na mwanamke, sijui ana mwanamke wapi. Mamangu akaniambia hapana. Yaani hiyo kitu achana nayo. Kwa sababu wanaume ndivyo walivyoumbwa. Ndio hapo aliponiambia kwamba njoo nikuonyeshe kitu. Akanipeleka kwenye zizi la mbuzi, akaniambia unaona mbuzi wako wangapi? Walikuwa majike sita, afu dume lilikuwa moja. Akaniambia wote wana mimba, wengine wamezaa, dume ni hili moja. Hata jogoo huku ndani nalo limoja tu, lakini mitetea yote imetaga. Hao ndio wanaume wanangu. Hakuna cha mnyama wala binadamu. Yaani ndivyo walivyoumbwa na mbegu nyingi. Tena alinitamkia neno la ajabu sana. Yaani sitaka nisahau mamangu. Yaani alinifanya, yaani yule mama ule namwangaliaga basi tu. Akaniambia kwamba hata kama mume wako amelala na wewe siku kucha, asubuhi akaenda kazini au wapi, akikutana na msichana mrembo, akili yake ilishamtuma saa nyingi, alishamtamani. Na wewe mwanamke akimkubali, anaenda anafanya naye kama kawaida. Kwa hiyo wanaume ndivyo walivyoumbwa. La muhimu ni huwa unamwambia tu kuhusu magonjwa na pia kumuomba Mungu kuhusu magonjwa. Yaani Mungu ampe akili kwamba kama anaenda kuchiti basi awe anatumia labda kinga au nini, lakini swala la mwanaume kuchiti, mwanamke huwezi kumzuia wala mwanamke huwezi kumchunga. Na wale wanawake wanaosema kwamba na mimi nitalipiza, mbona amechiti na mimi nitachiti, hapana. Yaani pale ndio unajiunguza kabisa. Kwa sababu kwanza unaenda kule kwa hasira, wala huwezi kuenjoy. Yaani unaweza ukaenda kule lakini bado ukawa unamkumbuka mume wako, yaani roho inakuuma. Kwa hiyo mimi naona kwamba mwanaume tu kujiheshimu, mke wako asijue, na hata ikitokea bahati mbaya, maana kuna wanawake wachunguzi. Utakuta mwanamke anakuchunguza. Sasa akishajua ndio inakuwa balaa. Lakini mwanaume tu ujitunze. Kama umeenda zako kuchiti huko unajikausha kweli kweli, yani unakuja kuonyesha heshima kwa mke wako. Lakini mwanamke ukijua pia inabidi usamehe. Yaani vitu vingine tu upuuzie, kwa sababu yani utahangaika dunia nzima, ndo wanaume ndo wale wale. Hakuna cha mzungu, hakuna cha Mwafrika, hakuna cha nini. Yaani ndio hivyo tu. Mi kwa hiyo yani nikisikia mwanaume kachiti mimi sishangagi, isipokuwa nachomuomba tu Mungu ni magonjwa na pia asisahau familia kabisa. Yaani akishaisahau familia hiyo ndio inakuwaga issue. Lakini kama bado yuko committed na familia yake, anajiheshimu ndani ya familia yake, ama mambo mengine ni ya ziada ya kupita tu.